Bana, Zari yamemtokea puani na mashabiki wengi wanasema sasa hivi ukimtazama vizuri Zari ni kama anapitia msongo wa mawazo. Kuna video moja ambayo Zari ameiposti jana Snapchat moja kwa moja, na ukitazama vizuri kabisa ile video, watu wengi wanasema video kama hizi Zari aliacha kuposti muda mrefu sana, na ukiona ameposti video kama hii basi utambue kabisa kwamba sasa hivi Zari anapitia kwenye msongo mkubwa wa mawazo. Unajua Zari tushazoea kwanza kipindi kile ambacho yupo na Diamond Platnumz, mara nyingi sana Zari ni mtu wa mawigi na vitu kama hivyo, lakini jana ameanza kutupostia video, anaonyesha nywele zake, amesuka vizuri kabisa na alikuwa natural, hajajiremba na vitu kama hivyo. Hivyo watu wengi wanasema kwamba hizi ni dalili za Zari kuwa na stress na Zari kuwa na matatizo ambayo yanamsonga. Sasa unajua Zari alitegemea labda pengine akiachana na Shakibu moja kwa moja ataenda kwa msanii Diamond Platnumz na Diamond Platnumz atampokea kwa mikono miwili, kwa sababu Diamond Platnumz pengine sisi tulihisi bado ana mapenzi ya kweli kabisa kwa Zari the Boss Lady, lakini kwa bahati mbaya sana Diamond Platnumz hajamsupport kwa lolote Zari the Boss Lady, wala hajamtumia hata maneno mazuri Zari the Boss Lady. Hii inamaanisha kabisa kwamba Diamond Platnumz pengine hataki kurudiana na Zari the Boss Lady. Sasa huku Zari inakuwa ni ngumu sana kurudi kwa Shakibu kwa sababu tayari ameshatamka maneno mengi sana ya shombo kwa Shakibu kwamba Shakibu hawezi kujitegemea. Shakibu alikuwa anategemea hadi chakula kwa Zari the Boss Lady na vitu kama hivyo, na kiukweli kabisa Zari amemfungulia hadi duka la nguo Shakibu. Hivyo ni wazi kabisa kwamba kweli Shakibu alikuwa hawezi kujitegemea, lakini yale maneno Zari ilibidi asiongee mtandaoni kwa sababu ni kama alimvua nguo mpenzi wake. Sasa jambo ambalo linatushangaza zaidi, this time Zari hawezi kabisa kurudi kwa Shakibu kwa sababu Shakibu naye pia itakuwa ni ngumu sana kumpokea Zari kwa maneno yale ambayo aliongea siku ya juzi. Sasa jambo ambalo linatutatiza sisi wa Tanzania, inakuwaje Zari ataishije? Zari atapata wapi mwanaume ambaye anajishusha kama Shakibu? Shakibu ni wazi kabisa kwamba alikuwa anajishusha sana kwa Zari, ni mtu ambaye alikuwa anamsikiliza Zari afanye hivi afanye hivi, na inakuwa ni ngumu sana kwa Zari kupata mwanaume mwenye tabia na kujishusha kama kwa Shakibu. Najua Zari alifanikiwa kudate na wanaume mbalimbali baada tu ya kuachana na Diamond Platnumz 2018 mpaka 19. Zari alidate na huyu jamaa anaitwa Kimbei, lakini Kimbei alikuwa na jeuri na kuweza kujishusha, ndio maana Zari pamoja na wale wanaume wote ambao alidate nao kipindi kile hawakuweza kabisa kudumu kwa sababu ilikuwa ni ngumu sana kwa wao kujishusha. Lakini Zari akabahatika kupata Shakibu na ndo hivyo tayari amempoteza. Hivyo sasa hivi Zari pengine alihisi labda akiachana na Shakibu itakuwa ni rahisi sana kwa yeye kurudiana na msanii Diamond Platnumz, lakini Diamond Platnumz ndo hivyo yuko busy kabisa na Zuchu. Sasa hivi watu wengi wanasema Zari yuko njia panda, Zari ameingia choo cha kiume. Hivyo Zari ni kama anamlaumu sana Diamond Platnumz na anasema kwamba Diamond Platnumz amemponza kwa sababu yote haya amesababisha Diamond Platnumz. Bana, tukutane hapo chini, andika komenti yako. Mtangazaji naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakia siku njema rafiki yangu.